Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto kama vile chakula, maradhi, makazi, mavazi na vitu vingine ambavyo tukivikosa tunaweza tusiishi kwa furaha na amani. Changamoto zipo kwenye maisha ili tuweze kuishi nazo. Changamoto zipo kwenye maisha kwa sababu uwezo wa kuzivuka changamoto hizo tunao, na ndiyo maana changamoto zinakuja katika maisha yetu. Kutana na mama huyu anayejulikana kwa jina la Silvia, mama wa mtoto huyu ambaye anasumbuliwa na tatizo la uvimbe katika kichwa chake. Lakini tatizo hilo la uvimbe halikuanzia kwenye kichwa, lilianzia mbali kabisa. Silvia anasema kwamba katika jamii hiyo pamoja na watu ambao wanamzunguka wamekuwa wakimtenga kutokana na kwamba amepata mtoto ambaye yupo tofauti na watoto wengine, na hivyo wanamchukulia tofauti na binadamu wa kawaida, na kiasi cha kwamba huwa wanamcheka mtoto wake, na mara nyingine huwa wanawaita watu wengine, njooni muone, njooni muangalie mtoto huyu. Hii huwa inamuumiza sana Silvia, kwani kama mama hakupenda kupata mtoto kama huyo. Na hii ndiyo stori yake nzima. Silvia anasema kwamba alikuwa anaishi na mume wake kwa amani kabisa na katika familia ambayo ilikuwa na upendo wa dhati kabisa. Naam, katika maisha hayo alibahatika kupata ujauzito, lakini ujauzito wake ulikuwa kidogo na changamoto, kwani alikuwa anahisi maumivu katika baadhi ya siku ambazo alikuwepo anaishi. Anasema kwamba baada ya kuona kwamba tumbo lake lilikuwa linamsumbua, hakuweza kwenda hospitali kulingana na hali ya kwamba alikuwa hana pesa yeye pamoja na mume wake, na hivyo aliamua kuvumilia hadi ulivyofika muda wa kujifungua. Ndipo alipoenda hospitali na kisha alijifungua mtoto mzuri kabisa. Silvia anasema kwamba wakati anajifungua alijifungua salama, lakini baadaye madaktari walimfuata na kumwambia kwamba Silvia, umejifungua lakini mtoto kidogo hayupo kawaida, kwani ana uvimbe katika miguu yake, hivyo huenda akawa ana tatizo. Na hivyo Silvia aliambiwa kwamba aende nyumbani kidogo akapumzike na kisha arudi hospitali kwa ajili ya matibabu. Naam, Silvia alikosa hata nauli ya kumrudisha nyumbani, na hivyo alipelekwa nyumbani na gari la hospitali alimaarufu kama ambulance. Baada ya hapo alikaa nyumbani na kisha alipoanza kujisikia kidogo vizuri alirudi hospitali kwa ajili ya kumwangalia mwanaye kwamba je, atakuwa na tatizo gani. Silvia alifanikiwa kwenda hospitali, lakini alipofika huko aligundua kwamba mwanaye bado ana tatizo lingine katika mgongo wake, kwani mgongo wake huwa unajaa maji. Na hivyo Silvia akaambiwa kwamba ili mwanaye aweze kupona anatakiwa aweze kufanyiwa upasuaji katika mgongo wake. Na hivyo aliridhia kwamba mwanaye afanyiwe upasuaji katika mgongo huo ambao ulikuwa unajaa maji, kwani ndiyo tatizo ambalo linasababisha hata miguu iweze kuvimba. Baba yake na mtoto huyo alikataa kukaa naye kwa sababu alimwambia Silvia kwamba katika familia yao hakuna mtu ambaye huwa anapata watoto kama hawa, au hakuna mtu ambaye aliwahi kupata mtoto mwenye ulemavu kama huyu. Hivyo alimwambia Silvia kwamba aende kwa mume ambaye alichepuka naye hadi wakapata mtoto huyu ambaye ana uvimbe katika kichwa, na baba wa mtoto anaamini kwamba huyu siye mwanaye, angekuwa mwanaye basi angekuwa kawaida. Silvia aliruhusu mwanaye afanyiwe upasuaji, na hivyo upasuaji ulifanikiwa na daktari aliwaruhusu kwamba warudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani hawakukaa muda mrefu, tatizo lingine likaanza, kichwa kikaanza kuvimba, na sasa ndipo akaona kama dunia inamgeukia yeye. Kwa nini haya yote yanamkuta mwanaye huyu? Silvia aliamua kurudi hospitali kwa ajili ya matibabu, lakini alipofika kule alipewa taarifa kwamba anatakiwa aende kwa daktari mmoja bingwa wa kizungu ambaye huwa anawasaidia watu wenye matatizo kama haya ya kuvimba kichwa chake. Sasa Silvia akampeleka mwanaye huko, na kisha daktari huyo alimwambia Silvia kwamba kuna kifaa kinatakiwa kiwekwe katika sehemu ya kichwa cha mtoto ili waweze kuyatoa maji ambayo yamejaa katika kichwa hicho. Na hivyo Silvia hakupinga. Alitoa kiasi cha pesa ambacho alikuwa nacho, lakini daktari yule pia alimsaidia ili waweze kuyatoa maji ambayo yalikuwa katika kichwa cha mtoto. Baada ya hapo, Silvia alikosa hata nauli ya kurudia nyumbani, na hivyo alirudishwa nyumbani kwa gari ya polisi ambayo ilikuwa inamsaidia, na kisha Silvia alirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, Silvia alitegemea kwamba huenda tatizo hilo litakuwa limeisha, lakini bado uvimbe ule uliendelea kuongezeka, kwani hata hivyo walisema tatizo lilianza kwenye upasuaji wa mwanzo. Maji ambayo yalikuwa yanajaa miguuni yalihamia kichwani, na hivyo upasuaji ule wa mgongo ndio uliosababisha haya yote. Hivyo Silvia aliamua tena kurudi hospitali kwa daktari wa kizungu ili aweze kupata msaada, na siku ile ambayo alienda alimkosa, kwani daktari huyo huwa anapatikana siku ya Jumatano tu, na siku hiyo daktari hakuwepo. Na hivyo aliambiwa kwamba aongeze kiasi cha pesa ili aweze kupata kifaa hicho kwa mara nyingine kwa ajili ya kumpunguza mtoto huyo maji katika kichwa chake. Ndipo Silvia akaona ugumu, kwani yeye hana hela na wala hafanyi kazi yoyote ambayo inamuingizia kipato cha kutosha, kulingana na kwamba baba wa mtoto alimkimbia, yeye hela ataitoa wapi? Analia na kuhuzunika huku akiona dunia kama inamgeuka. Lakini daktari yule alimruhusu Silvia arudi nyumbani aende akajipange na kisha aweze kurudi hospitali kwa ajili ya matibabu, kwani kifaa hicho kinatumia gharama ambayo Silvia anatakiwa aitafute ili aweze kuyafanya matibabu hayo. Silvia alirudi nyumbani, lakini hali ya mtoto ilizidi kubadilika na kuwa mbaya siku hadi siku. Anatamani siku moja baba wa mtoto aweze kurudi ili waweze kushirikiana kumjibu daktari kwa kumpatia kiasi hicho cha pesa ili aweze kumsaidia, kwani daktari huwa anatafuta mawasiliano na Silvia kwamba mtoto anatakiwa atibiwe, sasa yeye hana pesa kwa ajili ya matibabu. Na sasa Silvia amekaa anasema anasubiria kitakachotokea kitokee, kwani amekata tamaa juu ya mtoto huyu ambaye kwa sasa hali yake inazidi kuwa mbaya na mbaya zaidi. Kweli hujafa hujaumbika, na changamoto zipo katika dunia ili tuweze kujifunza kitu.
Hii ni Billionaire TV na mimi ni Yustino Evarist. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Tunakutakia wakati mwema.